Yetu, asante. Tunakuhimidi siku ya leo tena. Tunalitukuza jina lako takatifu. Tunalihimidi jina lako takatifu. Tunakusifu wewe Bwana. Tuna haja na wewe Bwana. Tuna haja. Tuna haja na wewe Bwana. Tuna haja. Tuna haja na wewe Bwana. Tuna haja na wewe Bwana. Tuna haja ya kukutana na wewe Bwana. Rabasa karia manderebosia mandarasia rikoria manda kantaraman. Yes. Tuna haja. Tuna haja na wewe Mungu mkuu. Tuna haja. Yes. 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 Ndio, ndio. Tuna haja na wewe Bwana. Haja yetu ni wewe. Haja yetu ni wewe Bwana. Haja yetu. Haja yetu. Haja yetu. Haja yetu. Haja yetu. Haja yetu Bwana ni wewe. Tuna haja na wewe Bwana kwenye maisha yetu. Tuna haja na wewe Bwana kwa watoto wetu. Tuna haja na wewe Bwana kwenye nyumba zetu. Tuna haja na wewe Bwana kwenye ndoa zetu. Tuna haja na wewe Bwana. Rimanda rikokona rabasa karia manderebos. Yes. Yes. Yes, yes. Ndio. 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 Karibu. Mwambie Bwana tuna haja na wewe. Ndio. Tuna haja ya kukutana na wewe Bwana. Tuna haja ya kukutana na wewe Bwana. Tuna haja na wewe. Tuna haja na wewe. Tuna haja na wewe jioni ya leo Bwana. Ndiyo, tuko tayari kusikia kwako. Kantarawo. Tunahitaji mguso wako jioni ya leo. Tunahitaji kuhudumiwa na wewe Bwana. Tunahitaji kuhudumiwa na wewe Bwana. Tunahitaji kutengenezwa na wewe. Tunahitaji tusimamishe kwa upya. Tunahitaji tuuishe tena kwa upya. Tunahitaji tuuishe kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya. Tuishe e Bwana kwa upya. Kwa damu ya Yesu. Karibu. Damu ya Yesu inena mema, inene kwa ajili yako. Na kunyunyizia damu ya Yesu, na nyunyiza mahali hapa damu ya Yesu, na nyunyiza madhabahu damu ya Yesu. Na damu ya Yesu kwenye inene mema, inene mema, inene mema. Kantarabush. Inene mema kwa ajili yako, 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 kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Karibu. Yes. Karibu. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Kaa kwenye uwepo wa Urimandiribush. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huruma, washa hata huko ndani niwe naona watu huko ndani.
Mawapi? Nimeona sasa. Haleluya. Bado sijasikia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kumwabudu siku ya leo. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 8 2024. Tumebakiwa na miezi mitatu au miwili kumaliza mwaka. Miezi mitatu au miwili kumaliza mwaka. Sasa hii miezi mitatu au miwili kumaliza mwaka, sijui mpendwa wangu umefanya nini. Haleluya. Andika kichwa cha somo, ni sehemu ya tatu ya somo letu. Ni part 3, ni sehemu ya tatu ya somo. Jifunze mahusiano ya nguvu za Mungu na kumjua Mungu. Ni sehemu ya tatu. Jifunze mahusiano ya nguvu za Mungu na kumjua Mungu. Kile kitabu cha Zaburi ya 105 ule mstari wa 4. Isaka, umepata? Yes. Ndio. Inasemaje?
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tarudia. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Amen. Biblia inasema mtakeni Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kuna vitu ambavyo nitagusia siku ya leo, baadhi ya mambo machache ya kukusaidia hasa kwenye sehemu hii ya kumjua Mungu na mahusiano ya nguvu za Mungu. Ni juzi niligusia habari ya maombi. Tunakumbuka eh? Haleluya. Kuna vitu niligusia maombi, nikagusia baadhi ya mambo kadha wa kadha, lakini leo tumegusa kwenye nguvu na masuala ya kumjua Mungu. Maana kuna wakati mwingi sana watu wanapotaka nguvu za Mungu hawachanganyi na kumjua Mungu. Watu wanatamani nguvu za Mungu lakini sio kumjua Mungu, na watu wengine wanataka kumjua Mungu na hawataki nguvu za Mungu. Wakati hayo mambo mawili ni mambo yanayohusiana. Kazi haipo tu kwenye kuhusiana, kazi ipo kwenye kuunganisha hayo mambo mawili kiwe kitu kimoja. Haleluya. Ndio mtu anaweza kwa urahisi tu akatafuta kumtafuta kumjua Mungu, lakini kama hataweza kujua au kuweza kuunganisha mambo mawili, anaweza akakutana na Mungu ambaye sio Mungu wa kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kumtaka Bwana ni jambo jingine. Unajua anaposema mtakeni Bwana, manaka nataka tuwe na haja ya Mungu ndani yetu. Haleluya. Kwa lugha nyingine, tuweze kumtaka Mungu tunayemjua na kutaka nguvu za Mungu huyo tunayemjua. Kumtaka Mungu tunayemjua na kutaka nguvu za Mungu tunayemjua. Na ukisoma kwenye Agano Jipya kitabu cha Efeso ile sura ya 6 mstari wa 10, utaona maneno yanayofanana na haya kwa amezungumza Paulo kwa lugha nyingine. Kile kitabu cha Efeso sura 6 ule mstari ule wa 10, mstari wa 10. Biblia inasema hivi. Inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Muwe na ujasiri, muwe na uwezo kwa Bwana. Sielewi nitumie lugha gani ya kueleweka kwako. Anaposema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, maana nataka niwe hodari ndani ya Yesu, lakini nawezaje kuwa hodari ndani ya Yesu kama huyo Yesu simjui? Haleluya. Lakini anasema sio hodari tu peke yake, anasema katika uweza wa nguvu zake. Kwa katika uhodari wa Bwana, wa kumjua Bwana peke yake hautoshi, mpaka uweza na nguvu zake. Haleluya. Yanaunganisha yote mawili. Kumbuka nimesema shida haiko kwenye kutafuta Mungu au kutafuta nguvu za Mungu. Shida itakuwa kwenye kuunganisha mambo mawili haya. Haleluya. Yaende sambamba. Kwa nini? Kwa sababu imani ya kumtafuta Mungu na imani ya kutafuta nguvu za Mungu ni imani mbili tofauti. Ni sawasawa na imani ya kutafuta muujiza na imani ya uponyaji. Ni imani mbili tofauti. Na nilichosema, imani ya kumtafuta Mungu inakusaidia kutafuta njia anazofanya Mungu. Haleluya. Kutafuta vielelezo ambavyo vinamhusu huyo Mungu. Lakini imani ya nguvu za Mungu ni tofauti kabisa. Kwa sababu imani ya nguvu za Mungu inakusaidia umiliki wa nguvu za Mungu. Imani ya nguvu za Mungu inakusaidia umiliki wa nguvu za Mungu. Usishangae mtu akajitahidi kwa jinsi yake yote akatafuta nguvu za Mungu, akipata nguvu za Mungu alafu ndipo anamwacha Mungu. Ukimwambia unamwacha Mungu, anasema hapana, mbona nguvu zake ninazo. Haleluya. Ukiona mtu anajivuna kwa sababu ana nguvu za Mungu, anafikiri kile anachofanya iko sahihi. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ukichukua ukasema imani ya uponyaji na imani ya muujiza, hizi ni imani mbili tofauti. Na watu wengi wanapotafuta uponyaji wanafikiri wanatafuta muujiza, na wengine wanapotafuta muujiza wanafikiri wanatafuta uponyaji. Hizi ni imani tofauti. Ya muujiza ni imani nyingine na ya uponyaji ni imani nyingine. Na ndio maana usije ukaitegemea imani yako ya uponyaji kwenye muujiza. Haleluya. Na usije ukategemea imani ya muujiza kwenye uponyaji. Ukienda nayo kwa namna ya rahisi, ukiangalia unaweza kufikia kwa pamoja. Lakini hapana, sio kweli. Hayako pamoja. Imani ya uponyaji inatafuta kukuletea nguvu za uponyaji. Tuko pamoja? Nguvu za uponyaji kukusaidia kupona. Inakusaidia kupona. Kwa nguvu za uponyaji zitashuka. Ukijitahidi na itakushuka sasa na kiwango cha imani yako kwenye uponyaji. Lakini inapofika mahali kwenye imani ya muujiza, ukipata muujiza, imani ya muujiza inakusaidia kutengeneza na kupata muujiza. Sawa? Imani ya muujiza inakusaidia kutengeneza na kupata muujiza. Sasa hapa sherehe, Mungu anisaidie kukueleza kitu ambacho kinaweza labda kukusaidia, hata kama kikiwa kigumu labda, lakini kinaweza kukusaidia. Muujiza, imani ya muujiza inatengeneza kiu ya muujiza. Imani ya muujiza inatengeneza kiu ya muujiza. Wakati imani ya uponyaji haitengenezi kiu ya uponyaji. Kiu ya uponyaji unakuwa nayo wewe. Imani ya muujiza inatengeneza kiu ya muujiza.
Lakini imani ya uponyaji haitengenezi kiu ya uponyaji. Kiu unatafuta wewe. Utasikia Yesu aliwaponya wenye haja ya kuponya. Ni kiu ya kwako. Niende nawe taratibu kwenye kipengele kabla sijaenda vingine, kwa sababu inaonekana ni cha muhimu sana kwako. Umezielewa hizo imani mbili? Umezielewa? Umezielewa? Na ndio maana watu wanapotumia imani ya muujiza kwenye uponyaji, akiponywa anataka aanze kuponywa hata ambacho hana shida. Anakuwa na kiu kama lingetokea tatizo afu Mungu ajitukuze. Kama ingetokea tatizo kifanyike kitu cha kushangaza. Unanielewa? Kwa sababu imani ya muujiza inatengeneza kiu ya muujiza. Kwa sababu amebadilisha imani ya muujiza anaifanya kama imani ya uponyaji na hajui. Kwa anaanza kujikuta ghafla hawezi kukaa na Mungu, kwa sababu kila siku ana kiu ya kuona matendo makuu ya Mungu. Ana kiu ya kuona muujiza. Hataki kunufaika na muujiza. Umeelewa nilichosema? Unapoingia kuomba unataka kuona vitu vya kushangaza kwenye kuombea kitu unachokiombea, kama kwenye swala la uponyaji. Uko sahihi, lakini hiyo ni imani ya muujiza. Haleluya. Na imani ya muujiza ipo kwa ajili ya kujenga imani ya mtu. Imani ya muujiza ipo kwa ajili ya kujenga imani ya mtu. Na ndio maana watu wengi sana wanashangaa. Anaomba, amejaribu kuomba, haoni matokeo. Anajaribu kusema, Mungu mimi nimekuamini, nimekuamini. Sawa, hawezi kuona matokeo. Tatizo nini? Angalia imani ulio nayo. Ukiona unapona na ghafla ukipona unasahau kila kitu. Unatamani kama ingetokea kitu, afu kitokee kitu cha ajabu Mungu afanye namna hii. Uone uhakika kabisa imani uliyobeba ni imani ya muujiza. Sasa imani ya muujiza inatengeneza kiu ya muujiza. Haleluya. Na ndio maana nenda kaangalia imani yako. Unasema na imani ya uponyaji, nenda kaangalia vizuri. Utaikuta ndani yake inatengeneza kiu ya muujiza na sio kiu ya uponyaji. Haleluya. Sasa hii haishibi. Kwa sababu muujiza unapokuja kujenga imani, ghafla ile imani inatengeneza kiu tena ya kutaka muujiza mwingine. Tunaelewana? Kwa watu wengi anajikuta anatafuta muujiza. Kwa akipata uponyaji, akipata shida anasema yes, ni wakati wa muujiza. Ndio anasema sijui kama utanielewa, lakini inaonekana Mungu anataka nikufundishe hicho kitu. Sasa imani ya muujiza haileti nguvu za uponyaji. Kumbuka hilo. Haleluya. Haileti nguvu za uponyaji. Haileti nguvu za uponyaji. Kwa hiyo unaweza kujikuta ghafla unaomba, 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 unaomba upate uponyaji, ghafla uponyaji hauoni. Lakini cheki imani yako. Ukiangalia unaweza kusema ziko pamoja zote, lakini ziko mbili tofauti. Ndio maana kadiri walipomtafuta Yesu walikuwa wanataka kuona miujiza lakini sio kuponywa. Na ndio maana alipofika mahali alianza kuwazuilia uponyaji, kwa sababu aliona abadilishe kidogo imani ya muujiza walioibeba. Fanya muujiza tuone. Unasikia kule ndani, hapa Yesu fanya kitu nione. Unaelewa? Una tatizo alafu nataka kuanza kuonyesha maonyesho. Hivi ni sawa hiyo? Fanya kitu Yesu nione. Si afanye kitu uone. Wewe unachohitaji, kile unachohitaji, sema kile unachohitaji. Unahitaji uponyaji. Na ndio maana process za kutengeneza uponyaji ni tofauti na process za kutengeneza muujiza. Kwa lugha nyepesi wanasema hatua za kutengeneza uponyaji ni tofauti na hatua za kutengeneza muujiza. Pia nijaribu namna hii. Haleluya. Hivi unajua kwamba katika mchakato wa uponyaji ni rahisi sana kuliko swala la muujiza? Mchakato wa uponyaji ni rahisi sana kwa sababu inahitaji imani ya uponyaji tu peke yake kule ndani. Sawa? Lakini imani ya muujiza ni lazima ifikie kiwango kikubwa. Na ndio maana imani ya muujiza mimi nasema ni imani ya maonyesho.
Nenda kwenye Biblia yako kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 ule mstari wa 20 na 21. Utakutana kule ndani. Ukisoma ukifuatilia kule ndani utakutana na imani akieleza kule ndani. Mimi nasemaga ya muujiza ni ya maonyesho. Ule mstari wa 20 unasemaje? Ngoja nisome hapo. Anasema hivi, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala haitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Mimi nitakuuliza swali. Sasa unauhamisha mlima ili iweje? Ili kusaidie nini? Hivi unajua kuna wakati watu wanataka vitu kwa Mungu na hawajui wanataka kwa mfumo wa muujiza, kitu cha maonyesho kwa Mungu, na hawajui kwa nini wanataka. Wanafikiri Mungu atafanya kwa sababu wanataka, na wanalilia kwa Mungu miaka kitokei. Kwa sababu angalia, unataka kitu ambacho hakina faida, ni ya maonyesho. Unaelewa eh? Haleluya. Unauhamisha mlima, imani ya kuhamisha milima. Unataka kupeleka wapi milima? Umeisoma habari za Musa katika kitabu cha Mwanzo, cha Kutoka sura ya 3. Ukisoma yote ile sura ya 3, utasoma na ya 4, utaona kule chini. Wakati akisita sita, Mungu aligundua kwamba Musa hana imani. Mungu alichofanya, alianza kufanya muujiza, mkono wake akageuza ukawa na ukoma, akageuza ukawa hauna ukoma. Sio ndivyo? Akachukua fimbo ikawa nyoka. Ni hivyo. Unafikiri lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa sio tu kuonyesha wana wa Israeli, kupeleka imani kwa wana wa Israeli kwamba ni Mungu, miujiza huu ni Mungu peke yake anafanya, lakini alitaka kwanza kujenga imani ya muujiza ndani yake. Haleluya. Musa alichokuwa anang'ang'ana ni kipi? Siwezi, wale wa nguvu kuliko mimi. Sio hivyo? Mungu alikuwa anatafuta kitu kitachowashangaza, kitachoshangaza na yeye apate maonyesho ya imani hiyo, ya kumjenga imani ya maonyesho. Haleluya. Haleluya. Umenielewa sasa? Ndio maana Mungu kuna vitu vingine anashangaa. Sio kwamba njia ni ngumu, kwamba yeye anaweka ugumu. Hapana, mazingira yetu na mfumo wa imani yetu. Angalia. Hizo imani mbili ni muhimu sana. Sasa kama mpendwa wangu, na hapa najua wengi wanazo imani, anatembea na imani ya muujiza. Ukitaka kuangalia, Mungu anapoponya bila kufanya muujiza hushawishiki chochote. Akifanya muujiza ndio unashawishika sana. Akifanya kitu kitokee ghafla namna hiyo, kwa kweli ndani yako sio ndio Mungu kweli. Lakini akiponya kwa namna ambavyo ya kawaida, ukakuta ghafla ugonjwa umetoweka, unaona kabisa, utafikiri Mungu hivi kweli amefanya au kimetoka chenyewe. Hivi mnanielewa najaribu kusema? Mungu hatukuzwi. Kwa nini? Tuna imani ya muujiza. Yeye yule yule ametoa tatizo. Ulikuwa unalia tatizo ametoa, lakini ametoa kwa namna ya silence. Haujasikia chochote. Hajakujaruka vichula, sijui hujaruka mateke wala serikasi, lakini ugonjwa umetoka. Hivi unajua mwanangu kwamba hata kuna wengine unapowaombea lisipolipuka pepo na liisha na pepo, kama hajagaragara anasema lijatoka, lakini pepo inaweza katoka kwa mtu na asigaragare mtu. Anasubiri agaregare ndiye atajua limetoka. Na unaweza ukagaragara na lisitoke. Hiyo umenielewa najaribu kusema, lakini tuko pamoja eh? Imani ya muujiza inataka maonyesho. Na ndio maana Mungu akikuponya kwa jinsi ya muujiza hauwezi kumtukuza. Hauwezi kumtukuza. Kwa nini? Kwa sababu una kiu ya kuona muujiza mwingine, una kiu ya kuona kitu kingine cha kushangaza, una kiu cha kuona. Na ndio maana mtu akifanya muujiza hata kama ni wa kipepo, ghafla unakuta umepata msisitizo wa kwenda kutazama, ghafla unataka kufuatilia. Watu wengi wanapotoka, wanapotea kwa sababu imani ya muujiza inatafuta muujiza, haimtafuti Mungu. Hata angepona akasikia kuna mahali kuna muujiza, atatoka, ataenda. Hujawahi sikia hilo? Hujawahi kutana na ajali ya namna hiyo?
Alafu anaenda, hana shida, hana ugonjwa, akifika pale anachotafuta ni muujiza. Kwa watu wengi wanaibiwa kwa sababu hiyo, na shetani kwa sababu amejua Biblia inasema kwenye Mathayo 24 atafanya miujiza. Kwa nini hajasema atatoa uponyaji? Amesema atafanya miujiza. Kwa sababu muujiza unaweza mtu mwenye imani ya muujiza mpaka akachambue kwamba hiki ni cha Mungu, hiki sio cha Mungu, wakati tayari ameshavamiwa. Haleluya. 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 Kwa sababu imani ya muujiza ni sawa sawa na mtu mwenye njaa. Unajua inatengeneza shauku ya kuona muujiza. Sasa mtu mwenye njaa huwa hawezi kuuliza chakula mpaka akimzuru tumboni. Anachotaka nini? Ni chakula. Sasa hivyo. Na ndio maana ukuta mtu ameona hapa, ameona pale. Akisikia tu anatamani ahame hata mahali pende sehemu nyingine. Akisikia hata kwa mwingine amefanya muujiza mkubwa kuliko yule, anakimbilia. Na ndio maana siku hizi watu wanajaribu kama wanafufua watu wakati watu wale wapo hai tu. Mbwembwe zote wanakodi, wanaenda kukodi watu ili wasimame wasema wameponywa na kutafuta njia za kufanya vitu ili aonekane ameponywa kimiujiza. Kumbe ni muongo. Haleluya. Kwani hujasikia hayo mambo? Kwa nini? Kwa sababu ndani yake wateja ni wengi. Kama kanisa lingekuwa linasikia basi lingeanza kujirekebisha, litenganishe hizi imani mbili, ya muujiza na uponyaji. Unachohitaji ni uponyaji na sio muujiza. Biblia inasema muujiza upo kwa ajili ya watu wasioamini. Sasa wewe unamwamini Yesu, unaacha kujenga imani kwa kutumia neno la Mungu, unataka kuangalia muujiza. Vinapokuja haraka vinatowekaga haraka pia. Haleluya. Haleluya. Kwenye swala la kumjua Mungu na nguvu za Mungu, angalia vizuri sana. Ukisoma kwenye Biblia yako kuna kitu utaanza kuelewa. Ukiangalia kwenye kile kitabu nafikiri ni cha Mathayo sura ile ya Mathayo sura 11 mstari wa 12. Mathayo 11 mstari wa 12. Kuna kitu utanionyesha hapa mama mtumishi. Ndio.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Kwa maana
Inatosha. Tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Tu pamoja? Twende taratibu na wewe. Kama ufalme wa Mungu unapatikana kwa sababu mtu ana nguvu, hapa zungumzii za ugali au za kupiga push up na kwenda gym. Si ukaanza kuinua magogo na kufanya kazi ngumu ukafikiri ndizo nataka. No. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa sababu zipo nguvu. Ufalme wa Mungu haupatikani kwa sababu hakuna nguvu. Ufalme wa Mungu unaanza kupatikana kwa sababu zipo nguvu. Na kwa kutumia nguvu hizo hizo, ufalme wa Mungu unaweza kukalishwa au kuketishwa ndani yako, kutekwa. Haleluya. Kwa hiyo utaanza kuona taratibu kwa jinsi. Kwa nimepitia vitabu vingi vingi vya kuona namna mahusiano ya vitu viwili kati ya kumjua Mungu na nguvu. Ngoja nijaribu namna hii. Ufalme wa Mungu ni kitu cha rohoni, wewe ni mtu wa mwilini. Ufalme wa Mungu ni kitu cha rohoni, wewe ni mtu wa mwilini. Mungu ni roho. Kazi ya ufalme ni roho. Haitegemei nguvu za mwili. Kama mtu anataka kwanza kuingia kwenye ufalme, ni lazima ashughulike na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha ya rohoni, vitu vya rohoni ndani yako haviwezi kutenda kazi mpaka ndani yako kumekuwa na nguvu. Haleluya.
Yaani mwili wa mwanadamu kama mwili wa mwanadamu hauwezi kuleta matokeo ya kiroho mpaka kule ndani kumekuwa na nguvu za Bwana za kiroho au nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho zinasababisha viungo vyako vya mwili vianze kuwa na uwezo wa kutenda kazi kiroho. Sasa hapo ni swala la Mungu akusaidia kugeuza mtazamo. Usipogeuza mtazamo itakuwa shida sana. Na ndio maana wakisema utaweka mikono juu wagonjwa watapona, utaweka mikono washangaa wapone. Unaweka mikono wapone. Kwa nini? Kwa sababu kinahitajika zaidi ya kuweka mikono. Zaidi ya kuweka mikono kuna vitu vya ziada. Haleluya. Unaohitajika sio mkono, lakini kilichobebwa ndani ya mkono. Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Unafikiri kama Mungu ni roho, kwa akili yako ulio nayo, kwa masikio yako ulio nayo, kwa macho yako ulio nayo, unawezaje kuthibitisha kama ni Mungu? Kwa jinsi ya kimwili. Nikwambia ana sura gani? Anafanana fananaje? Unamjua? Ukienda kwenye Warumi anasema wamhitaji usiyemjua. Sasa na ndio maana usishangae kuna watu wanamuita Mungu na anaitika shetani. Unaweza ukamuita Mungu na akakujibu shetani. Kwa nini? Kwa sababu shida haiko kwenye shetani. Akishajua kama haujui kutenganisha kati ya yeye na Mungu, basi yeye ataingia kwenye njia ya kukujibu haraka. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Kuna kisa kimoja kiliwahi tokea. Nikakutana na mtu akaniambia Mungu amesema nami. Na ghafla akaomba wakaomba akapata mke. Ndio inasumbua, nikakabidhiwa hiyo kesi kwanza kusuluhisha. Vipi huyu mke ni nini alikupa? Akasema ni Mungu. Ulithibitisha tuliomba? Ndio, tuliomba. Omba kwa mzigo, aliomba watumishi wa Bwana. Alikuwa watumishi wa watumishi. Mimi sijui huko. Nimekaa kwenye ndoa ikaanza kusumbua baadaye. Nini kilichotokea? Na yeye kwa Mungu, Mungu ananiambia kwanza huyo sio mke niliyotaka aoe. Sio wa kwake. Nikamuuliza Mungu, ndivyo ilivyo? Ananiambia ndio. Yeye mtumishi anajua ni wa kwake. Lakini Mungu si ndiye aliyejibu. Sasa ukiniuliza nini alijibu, mimi sijui. Nikasema kama ndio swala hii, masuala ya kuoa basi magumu. Unaweza ukajithibitishia kama ni Mungu kabisa, lakini kuna mambo ambayo ni lazima uweze kuyabeba. Kwa nini? Unaweza kubeba mistari mingi sana, lakini Mungu atapojifunua itakuwa ngumu kwako kujua kama ndiye. Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia yako vizuri utaanza kuona kwenye Agano Jipya waliochaguliwa kwenye utumishi, kwenye kazi ya Mungu, jambo la kwanza walitakiwa wawe na nguvu na kujaa Roho Mtakatifu. Tunaona kwenye Biblia kama kina Stefano, eh? Matendo ya Mitume sura 6 inaeleza walichaguliwa, waliochaguliwa kwa ajili ya nafasi fulani, mstari wa 5 ule wa 4 hadi kushuka kule chini inaeleza kwa nini walichaguliwa namna hii. Kwa sababu ndani yako sikio lako peke yake haiwezi kusema huyu ni Mungu au ni shetani, mpaka kuna kitu cha kiroho, kuna nguvu zimesababisha lile sikio litenganishe kati ya kitu cha kipepo na cha Mungu. Ndio maana unaweza ukasikia alafu kafikiri unasikia, kumbe usikii. Kwa nini? Kwa sababu jicho lako linaweza likaona, lakini haitaweza kutenganisha. Halina nguvu jicho la mwanadamu kutenganisha kati ya shetani na Mungu. Halina. Halina. Lenyewe halina. Halina. Na ndio maana unapotafuta njia ya kutembea na Mungu na kumjua Mungu, unawezekana kabisa ukakaa kumtafuta Mungu kwa namna ya maandiko, kwa namna ya maelezo ya watu, ni kweli, lakini ukapata Mungu asiye. Umenielewa sasa?
Ukajikuta unatembea unasema natembea na Mungu. Natembea na Mungu. Wakati si. Najenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama ufalme wa Mungu unajengwa, unakaa kwa sababu ya nguvu, zikiondoka hakuna ufalme. Tuko pamoja? Ukiondoka ufalme huwezi kutenganisha kati ya ufalme na mfalme. Yesu ni mfalme, ufalme wa Yesu na Yesu huwezi kutenganisha. Haleluya. Kwa kama ukitoka ufalme na Yesu ametoka. Ukikaa ufalme na Yesu amefanya nini? Amekaa. Na anasema unapatikana kwa nguvu. Unatekwa kwa nguvu, lazima uwe na nguvu. Ile neno kutekwa maana lazima uwe na nguvu zitazoukalisha ule ufalme ndani yako. Kwanza kufikiri kama mtoto wa Mungu, sio kufikiri kama mtu fulani aliyezaliwa kwa mama fulani au baba fulani. Haleluya. Haleluya. Kile kitabu cha Isaya sura ya 27 mstari wa 5. 27 mstari wa 5. Kuna vitu lazima Mungu akusaidie. Lazima Mungu akusaidie. Twende.
Au azishike nguvu zangu, afanye amani nami. Naam, afanye amani nami.
Inatosha. Anayetaka kushika nguvu zake ni lazima apate, afanye amani, kuwe na maelewano na maridhiano. Watu wengi wanapata taka nguvu, lakini hawana mipango ya kimungu ya kutendea kazi hizo nguvu. Watu wengi wanataka nguvu, lakini hawana mipango thabiti ya Mungu ya kutendea kazi hizo nguvu za Mungu. Kama mipango haiwezi kutengeneza manufaa kwenye ufalme wa Mungu anavyotaka, hizo nguvu hawezi kumpa. Na nasema lazima afanye amani, lazima aone maslahi kwenye hizo nguvu unazozitaka. Maslahi. Sio swala kwamba anataka nguvu. Mungu anataka nguvu. Anaweza kaachilia na anaweza kazifungia ndani yako. Anaweza akaachilia na akazifanya zitumike ndani yako. Inawezekana hujaijua. Anaweza kaachilia nguvu na akazifungia ndani yako zisitende kazi. Ukikaa namna hiyo unasema mbona mimi nilikuwa na nguvu, zimeenda wapi tena? Ghafla akikupa kazi ya kufanya, shaka na nguvu zimeinuka ndani yako. Unasema Mungu, ghafla ndio umenipa saizi nguvu, kumbe zilikuwa muda mrefu, ila alichofanya kwa sababu anaona hakuna mpango, anazifungia. Zinaweza kufungiwa ndani ya mtu. Haleluya. Haleluya. Zinaweza kufungiwa. Zinaweza kufungiwa. Amani, angalia. Wakati unataka kumjua Mungu, nguvu za Mungu zinakusaidia wapi? Nguvu za Mungu zinakusaidia kwenye viungo vyako kwanza kumtambua Mungu. Zinakusaidia kumtambua Mungu. Viungo vyako kwanza kuona vitu visivyoonekana kimwili, kwanza kwa kufikiria mambo ambayo huwezi kuyafikiria kimwili. Nguvu za Mungu zinakusaidia kule ndani, vile viungo vya ndani vianze kufikiria zaidi ya ile kawaida. Vinaanza kule ndani, viungo vyako vyenyewe viwe na uwezo wa kukosoa, kwa sababu ile nguvu za Mungu zinapatana na Mungu. Haleluya. Nguvu za Mungu zinakinzana, ni maadui na utawala wa giza. Vyovyote itakavyo, unajua nguvu za Mungu zikishuka mahali, haijalishi kuna nguvu imejificha kiasi gani, haiwezi kukaa. Ni kama moto, haiwezi kutulia. Yaani lazima. Haleluya. Lakini nguvu za Mungu zinapoondoka, unaweza ukawa na material ya kutosha kichwani. Na nakwambia nguvu za giza hazina shida na wewe. Atakuja atakukaba vizuri, tukua kuna shida gani? Na kukaba shingoni. Sasa, hata mtumishi anakaba, yeye anakaba.
Shangaa jitu nimeng'ang'ania shingo. Sasa unajaribu kaa Biblia kwenye mto wapi? Unajaribu kusema nimesoma maandiko matatu manne wapi? Unashangaa tena kwenye mikaba tena. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Angalia. Kuna anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Unaona vinavyoshikamana? Zoezi la kumtafuta Mungu kumjua na zoezi kwa ajili ya kutafuta nguvu ni mazoezi mawili tofauti. Tunaelewana? Kila zoezi moja na process yake. Na unatakiwa ujijenge na ujitoe. Na zoezi la pili kadhalika. Lakini kitu kimoja, lazima hivi vitu viwili ujifunze kuviunganisha pamoja. Haleluya. Vitu viwili kuviunganisha pamoja. Vitu viwili. Kwa mtu asije akakuja akamwambia Yesu anaunguruma, si ana sauti gani, si ya upole, si nini. Kuna wakati anakuwaga mkali na wakati anakuwaga mpole. Asikudanganye mtu kwamba kila siku anakuwaga mpole. Alikuja kama kondoo lakini sasa ni simba wa Yuda. Kwa asije akakudanganya mtu. Ni mkali kweli kweli. Haleluya. Lazima uweze kujua hayo mambo. Kwa sababu kadiri unavyosogea kwa Mungu, unavyomtafuta Mungu, na kadiri unavyotafuta nguvu za Mungu ndani yako na kuzitumia nguvu za Mungu ndani yako kukusaidia kumfikia Mungu, kumjua, kutumia nguvu za Mungu ndani yako, kutumia nguvu za Mungu ndani yako ili kumjua Mungu. Hii inaweza kukurahisishia kwanza kujua njia za Mungu na kumjua Mungu. Haleluya. Haleluya. Kujua vidokezo vya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katika hali ya kimwili ghafla utaona hata kama Mungu anasema au kuna kitu inatokea, unakuta ghafla ndani yako, kwa sababu nguvu za Mungu zipo ndani yako, masikio yako yana nguvu za Mungu. Ghafla unakuta anataka kufuatilia ujumbe ambao hata kama ulikuwa hutaki, una muda, unakuta ghafla anafuatilia kwa sababu kuna muunganiko kati ya nguvu za Mungu na sikio lenye nguvu za Mungu. Haleluya. Kuna muunganiko kati ya jicho lenye nguvu za Mungu na kitu cha Mungu. Unaona ghafla unaanza kufuatilia, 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 kufuatilia. Unapofuatilia kule ndani unaona kuna kitu kisicho cha kawaida cha kiroho cha Mungu kiko mahali hapo. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu inafanya connection kati ya jicho lako na kile kitu. Haleluya. Na kutengeneza amani ndani yako. Sasa ni mambo ambayo ni muhimu sana kuyafahamu. Ni hatari sana usije kafika mahali ukaanza kumtafuta tu Mungu. Na ndio maana watu wengi sana sema Mungu nataka nikufahamu, anaomba, nafikiri Mungu atamfahamu kwa sababu anasema nataka nikufahamu. Hawezi kutokea kwa sababu anasema nataka nikufahamu. Ukimfahamu ili uweje? Ili kitokee nini? Okay? Hivi unajua kuna wakati mwingine sio akili zetu zikoje. Hivi tunasema mfalme mkuu, yani wewe ni mfalme juu ya wafalme wote. Wafalme wote wa duniani sio kitu, wewe ni mfalme mkuu. Huyo mfalme mkuu unayemuita kiasara hasara namna hiyo aje kwako ajionyeshe kwako. Hivi kweli? Hivi mpendwa wangu. Yaani tunataja mamlaka kubwa sana ya Yesu, lakini namna tunavyotaka udhihirisho wake. Nataka kusema na wewe mfalme, ni mfalme wa namna gani? Unaweza kumtoa rais pale ambaye nataka kusema na wewe. Lakini yeye ni mfalme mkuu. Ana mamilioni na mamilioni ya malaika, ana mambo mengi sana. Nataka nikuone, nataka nikuone. Ndio nasema kidogo kuna hata babako mwenyewe mzazi hawezi kumuita namna hiyo eti. Njoo nataka nikuone, nataka nikuone. Haleluya. Onekana Yesu, onekana. We, mpendwa wangu. Kuna shaka gani? Kuna kawaya katika. Tunamtaja katika heshima na utukufu. Tunamuhitaji katika huwa tunamuita kwa udhalilishaji na udhaifu. Kisema mnaelewa eti?
Ndio maana ndani yetu ni lazima tujifunze. Anza mazoezi kidogo tu. Kusanya nguvu za Mungu. Usitamani unapofanya jambo la kimungu uwe mdhaifu. Hata maombi, usitamani uombe tu maombi. Unganisha vitu viwili, maombi na nguvu. Sawa? Pamoja, zama ndani, hakikisha unajitengeneza kule ndani kiasi ya kwamba una imani ya nguvu za Mungu na imani ya maombi. Sio Mungu tu anajibu. Kuna vizuizi vipo, Kama Daniel alizuia, hata wewe inaweza kazuia hata ya kijiji chako. Inawezekana hata miungu yako yenyewe ikawa kizuizi cha maombi yako. Zile nguvu zitakusaidia kupasua hiyo anga. Usibebe kitu kimoja. Unaweza kaomba ukapiga tu kelele. Hakuna Mungu anayejibu, na shetani akiwa anapiga kelele kwa muda mrefu anakuja. Hujajiuliza swali. Walikuwa watu wawili kuomba na wakatoa sadaka. Kaini na Abel. Sio ndio? Mmoja alijibiwa na Mungu, mmoja akajibiwa na shetani. Sasa najuaje kama alijibiwa na shetani? Na shetani. Biblia inasema Mungu akasema inakupasa ushinde hiyo dhambi, maana inakutamani sana, Shetani alipo na fursa alikuja kujibu. Akaja kwa Kaini. Mbona akwenda kwa Abeli haraka? No. Kila jambo lisipokuwa sahihi linatengeneza mlango wa Ibilisi. Andika hilo usisahau. Kila jambo lisipokuwa sahihi la kimungu linatengeneza mlango wa Ibilisi. Kila jambo hata kama ni jema lisipokuwa sahihi, uwe na uhakika kabisa kuna mlango wa Ibilisi utatengenezwa mahali hapo. Unakuta ghafla umewekea mlango wa Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu kuhama njia nje ya mfumo kunasababisha uingie ndani ya mfumo mwingine. Kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa kwanza na wa pili. Sema unajua sheria za Mungu ni ngumu sana, ngoja nitafute na hata ikienda bila sheria. Wewe umehama sheria. Ukihama sheria umehamia kwa shetani. Nafanya tu, Mungu si anasikia tu, nitafanya tu. Fanya bila utaratibu ndipo ujione uko kwa shetani bila kujua. Na watu taratibu hawapendi. Inasema jambo.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Okay. Walio katika Kristo Yesu, waliokaa ndani ya mfumo, watekelezaji wa Yesu, hawa hawana adhabu. Lakini wale ambao wako nje na sheria ya Yesu wana adhabu. Unasema kwa nini? Anasema kuna sheria ya dhambi na mauti, kuna sheria ya uzima. Haleluya. Kazi ya sheria ya uzima inakutenganisha mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ukijichanganya unakuta ghafla unaomba mazuri yanakuja mabaya. Useme Mungu nimeomba siku nyingi hujanijibu, lakini jiulize, uliomba katika msingi wenyewe. Kwa nini amekuja mabaya? Inawezekana mistake ya maombi yako ilisababisha jibu shetani, sio Mungu. Kuna maswali mengine nataka jiulize. Unasema nimeomba kwa bidii. Sasa mashambulizi yametoka wapi? Kwa nini asisikie Mungu haraka amesikia shetani kuja kushambulia? Kuna vitu lazima ujiulize. Kwamba shetani ana masikio makubwa sana kuliko ya Mungu. Shetani yuko karibu sana kuliko Mungu. Kwa nini kuna kitu nilikuwa natafuta cha kimungu, ghafla shetani amekuwa wa kwanza kufika kabla ya Mungu? Angalia njia yako, angalia namna ulivyokuwa unaomba, angalia mtazamo wako, angalia ndani ya moyo wako ulivyo. Angalia. Utaona kuna kitu ulipokuwa unaomba, kuna mahali ulichepuka. Na Mungu kwa sababu akishaona umechepuka ananyamaza, si ndio? Akinyamaza shetani akaona kwa kweli huyu amepotea, anakuja. Maana yeye anatafuta waliopotea. Hasa wale wanaotaka uhuru. Uhuru. Ametuita Yesu kuwa huru. We, Yesu ana sheria. Hakuna ufalme ambao unaendeshwa bila sheria. Hata familia lazima iende kwa sheria na kanuni. Hivyo haiwezekani mtoto ametoka anaingia chumbani kwa wazazi, anatoka. Haiwezekani. Haiwezekani. Hata kama nyumba ni ya kwao, hata kama mtoto wa familia hiyo, kuna mipaka ndani ya nyumba.
Kuna mahali anaingia baba na mama peke yake. Kuna mahali anaingia watoto na wengine na wageni. Kuna mahali hata wageni hawafiki, ni watoto peke yake. Kuna sheria na kanuni. Haleluya. Bwana asifiwe. Umenielewa najaribu kusema? Na ndio maana unaweza kumtafuta Mungu alafu ghafla ukajikuta unakutana na mabaya kuliko mazuri. Ukajikuta ghafla unaona kabisa huyu ni shetani, huyu ni shetani, huyu ni shetani. Kwa nini Mungu anijibu anatokea shetani tu? Nenda kaangalie vizuri namna mfumo unaotembea nao. Haleluya. Nenda kaangalie mfumo unaotembea nao, njia unayoitumia itakusaidia kubadilika kule ndani. Sasa nisikie. Kila kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako, kila kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako kilichoambatana na juhudi za kumtafuta Mungu, kilichoambatana na juhudi za kumtafuta Mungu, kila kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako kilichoambatana na juhudi za kumtafuta Mungu kinatengeneza kiwango cha udhihirisho wa Mungu. Kinatengeneza kiwango cha udhihirisho wa Mungu. Kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako kilichoambatana na juhudi, narudia tena, juhudi za kumtafuta Mungu kinatengeneza kiwango cha udhihirisho wa Mungu. Kisema namna hiyo unakuwa umenielewa. Sasa hivyo. Kwa hiyo nguvu zinapoongezeka na juhudi inapoongezeka kumjua Mungu na kumtafuta Mungu, inatengeneza Mungu aweze kujidhihirisha kwako kwa kiwango hicho. Sawa eh? Inapopungua, unaweza nguvu za Mungu zikaongezeka, juhudi zikapungua, na ukaona Mungu anajidhihirisha vile vile. Lakini Mungu ni mkuu kuliko alivyojidhihirisha kwako. Haleluya. Ili ajidhihirishe kwa ukuu zaidi, ni lazima hayo mambo mawili yaongezwe zaidi, kila kimoja. Sasa niweza kusema usitosheke na nguvu za Mungu ulizo nazo. Usitosheke na kiwango unachomjua Mungu. Haleluya. Usitosheke. Usitosheke. Haijalishi unaona ni kikubwa sana, lakini usitosheke. Usitosheke. Ukitosheka, maana yake tafsiri yake ni kwamba hautaki matokeo zaidi. Hautaki udhihirisho zaidi. Hautaki kuona vitu vya ufalme vikiwa zaidi ndani yako. Na hizi ni hatua ambazo watu wengi huwa hawataki, kwa sababu haya mambo mawili yana gharama. Yana nini? Kuna kutoa sadaka. Kwa sababu unaweza kukuta, angalia, nizungumze kile ile ya kule kwetu, ya kule kijijini kwetu. Unaweza kukuta unamtafuta Mungu aonekane. Unapomtafuta Mungu, unapotaka kujaribu kuona umtafute Mungu, ghafla kwenye akili yako kule ndani kule ukajikuta ghafla yale matendo na mila na desturi za kwenu zinainuka kwenye maombi. Unakuta zinakuzuia. Haleluya. Na ghafla Mungu mpati. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya ile mifumo. Akija Mungu akakuta ghafla, maana unapomtafuta Mungu kile cha mila kinainuka. Tunaelewana? Kwa sababu kina nafasi. Na kama hujakitoa kitasababisha Mungu asijulikane kwa kiwango kile. Sawa? Ni rahisi kupuuza baadhi ya mila ndani yako, lakini zina uwezo wa kuzuia kumjua Mungu na kumtafuta Mungu. Ukiingia kwenye maombi unashangaa ghafla mawazo yameingia mengine ya kipuzi ambayo hayaeleweki. Sio ndivyo? Ukipigana naye ukavuka hapo, ukiongea kiwango cha maombi unakuta tena anakuja tena kiwango cha juu. Kwa nini? Kwa sababu kila kiwango unahitaji kufunguliwa na kila kiwango unahitaji kuharibu utawala wa giza. Kuna viwango. Watu hawafungwi kwenye kiwango kimoja, wanafungwa kwenye viwango tofauti tofauti. Hata vya kiuchumi ni hivyo hivyo. Wanafungwa kwenye viwango tofauti tofauti. Kwa unaweza kufunguliwa kwenye kiwango fulani cha kiroho, lakini unapopanda kiwango utakutana na changamoto kwa sababu kwenye kiwango hicho hajafunguliwa. Haleluya.
Kuna umiliki wa adui kwenye kiwango hicho. Unahitaji kupanda zaidi. Ufunguliwe hapo. Bomoa hiyo viambaza. Haleluya. Panda hivyo. Usiishie tu kwenye kiwango cha okay, amenifunga hapa. Ukiona kuna uhuru, jue unapoongezeka zaidi viti inaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu kuna umiliki wa adui. Viwango vya vifungo viko tofauti tofauti. Hata vya kiuchumi kwa hivyo. Unaweza kufunguliwa kushika 10,000. Ukishika laki, shetani anakushambulia. Utafunguliwa kushika laki. Ukishika milioni, utakuwa na shida. Lazima tatizo litokee kwako. Iwe magonjwa nini. Tatizo la mwanzo inainuka tena. Haleluya, unanielewa? Ukifunguliwa tena hapo unakuta umepanda milioni 10. Kila kiwango lazima ufunguliwe. Sawa eh? Hata kwenye utoaji wa sadaka. Kule kijijini ulikuwa unatoaje sadaka? Umezoea kutoa zile chengere, ni hivyo hivyo. Unapata amani ikiwa namna ile. Ile sio amani, ni kifungo. Upata kwangara na Yesu anafanya ngwangara. Sio hivyo. Apandaye haba. Sasa nenda kaangalia ndani yetu kiasi gani tunang'ang'ana kuto kupanda haba. Nenda kulima, unalima tuta moja. Unapanda tuta moja. Kwa kweli nimelima. Unaenda kupalilia tuta moja. Unavuna, unakula siku moja. Mungu anaweza kaachilia baraka kwako, lakini utavuna sasa ulivyopanda. Haleluya. Ukipanda 100 manake mara 10 anakupa 1000, inatosha. Umevuna, umepalilia ndani ya wiki nzima, umeomba ndani ya mwezi mzima. Unapata buku yako. Haleluya. Haleluya. Hivi ni viwango lazima uvijue. Na ndio maana watu wanafikiri kwamba hata kwenye utoaji wa sadaka kuna vifungo vipo. Unakuta kwenye ukoo wako walijitahidi kutoa, waliwahi toa kuku. Sawa? Ukienda kwa Mungu unakuta ukijitahidi sana umetoa 10,000. Ikizidi zaidi hapo ni kesi ndani yako. Haugombani na mtumishi, moyo wako wenyewe unagombana nao kule ndani. Kwa kweli umetoa sana. Yaani katika kwa nini hukutoa hata nusu yake? Unafikiri ni sawa, lakini kifungo. Haleluya. Kwa sababu kwenye swala la kumjua Mungu pia haya ni mambo ambayo yanaambatana pamoja. Hawezi kuona watu wengi wakiomba, Mungu nataka nitoe zaidi. Akipata anajiibia yeye atoe zaidi. Watu wengi wanataka kumuibia Mungu na sio wajiibie wao. Yaani inamaanisha kubana bajeti zako afu ongezee kwenye kile ambacho unatakiwa kutoa kwa Mungu. Na watu wengi wanataka abane bajeti ya Mungu kwenye sadaka, ashughulikie mambo yake, iliyobaki ndiye aende akatoa kwa Mungu. Lakini hiki ni kifungo. Ni sawa sawa na magonjwa mengine tu. Ni sawa sawa mwenye pepo, ni sawa sawa mwenye roho ya uchawi. Haleluya. Hakuna tofauti na mshirikina huyu mtu. Hakuna tofauti. Ni wale wale tu. Ukitaka kuangalia muulize, ukimkuta Anania na Safira. Mungu aliua wote wawili. Hivi unajua ndani ya sadaka unayejibia sadaka unajibia maisha yako. Wewe ni muuaji. Anaiba sadaka anajibia maisha yake. Kwa sababu anapotoa sadaka anajitoa kwa Mungu. Sio hivyo? Na kama anajibia yeye, anajilimbikizia matatizo. Manake huyu anayeweza kujibia uhai wake ni sawa sawa na wale ambao wanaenda kutafuta fedha, anakata hata kiungo kimoja. Hauna tofauti na wewe. Hauna tofauti. Ni wale wale tu. Haleluya. Haleluya. Na wachawi mko sawa tu, mko sawa tu. Mko sawa tu. Hauna tofauti. Hauna tofauti. Kwa sababu asala ya sadaka kwenye madhabahu, ukishaiba asala yake inaweza kuangamiza maisha ya mtu. Hivyo najua kwamba ukitoa sadaka ukakosea, ukamwibia Mungu, Mungu anachofanya hakupigi tu wewe, ataenda kupiga wengine walio ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu ulipeleka nafsi zao. Kama ulipeleka na matusi mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Swala la kumjua Mungu lina process nyingi sana. Kuna gharama. Nazungumzia habari za vifungo, kujitoa. Sawa? Vifungo kufanya nini? Kujitoa. Kujitoa. Nenda kaangalie, jichekeche mwenyewe. Mambo ya kumjua Mungu lazima jichekeche mwenyewe, na mara unajichekecha mwenyewe. Unajichekecha. Maana unaweza kaomba miaka 5, ukamwambia Mungu nibariki. Mungu ataangalia vile ulivyopanda ili akubariki. Si ndio wapendwa wangu? Umepanda vingapi? Ndio utakaovuna, ndio atakaovibariki. Mara 100 ulivyopanda.
Haleluya. Haleluya. Sadaka ina mamlaka kwenye masuala ya muunganiko na Mungu. Sadaka ina mamlaka kwenye swala la muunganiko na Mungu na mtu. Muunganiko na Mungu na mtu. Kwa ili mtu aungane na Mungu, sadaka ina nafasi kubwa na ina mamlaka ndani kwenye muunganiko. Uhuru wa Mungu unaweza kupatikana kwenye sadaka. Sadaka inaweza kutengeneza uhuru wa Mungu kwa mtu. Yaani akawa anahudhuria nyumbani kwako kama anavyohudhuria nyumbani kwake Mungu kwenye vyumba vyake vingine. Sadaka. Ndio maana ukisoma Biblia yako vizuri utakutana na mtu mmoja anaitwa Sulemani. Alipotoa sadaka Mungu alimfuata, akamwambia unataka nini? Kuna mtu mmoja anaitwa Kornelio, ile Matendo ya Mitume sura ya 10. Alipotoa sadaka na mwambia yake Mungu akasema zimekuwa nyingi sadaka zako, unataka nini? Haleluya. Sadaka inatengeneza uhuru wa Mungu. Uzingatie haya mpendwa wangu, uhuru wa Mungu. Kuna mahali Mungu hana uhuru wa kwenda. Ibrahim alipokuwa amekaa nje akakutana na watu wawili na katikati alikuwa Yesu. Ni Mwanzo, tumesoma. Akasema akamchinjia kondoo na kadhalika, ng'ombe aliyenona akamwandalia na mkate akawalisha. Yesu akamwambiaje? Hakuomba kwamba najua sina mtoto, lakini Yesu akamwambia mtoto pata. Sasa hivyo mwakani. Tunaona pia hivi, unajua Lutu angekufa pamoja na Sodoma na Gomora, asingewalazimisha kwenda kuwapa mikate na chakula wale malaika. Hivi unajua kusema kuna maombi Gideon asingetoa sadaka ile kwenye jiwe ya kuteketeza. Kuna majibu asingepata. Ile mwanambuzi alipomwaga mchuzi yule malaika akasema hivi vinakupasa, akaweka kwenye jiwe akachoma iwe sadaka. Unanielewa najaribu kusema? Kuna muunganiko mkubwa kati ya sadaka na Mungu. Lakini sadaka hiyo hiyo mpendwa wangu inaweza kukutenganisha na Mungu. Sadaka hiyo hiyo ukitoa mgonjwa au kilema itakutenganisha na Mungu. Ukitoa kibudu itakutenganisha na Mungu. Wewe na uzao wako. Na kibaya cha sadaka haishughuliki na wewe, inashughulika hata na kizazi chako. Unatoa sadaka wewe mbaya, hadi watoto wako wanaadhibiwa kwa sababu ya sadaka yako mbaya. Haikuachi wewe peke yako. Ukitoa nzuri, hadi watoto wako wananufaika. Mungu atafuatilia kwa sababu ya sadaka yako. Haleluya. Kwa ni mahali pazuri sana kwenye swala la kumtafuta Mungu. Sasa huwezi kusema unamtaka Mungu kwa kiwango cha juu, alafu unaenda ukijitahidi sana umetoa buku. Umejitahidi sana umetoa 10,000. Nataka Mungu viwango vya juu, vya juu ya mti, vya juu ya nyumba. Haleluya. Angalia kiwango cha utoaji. Hata tukijifunza kwa kina Daudi na wengine, Mungu aliwaambia wakina Yakobo kiwango cha utoaji. Unanielewa? Usije ukasema nataka nimjue Mungu zaidi, alafu kunang'ang'ana na buku zako. Utamjua Mungu kwa kiwango cha buku. Mimi nakwambia, kwa sababu sadaka inawakilisha nafsi yako. Inaitwa sadaka. Angalia unavyokuwa kwenye sadaka. Siku moja Aisha kwenda kununua gauni, unaenda kutoa sadaka. Siku moja na Aisha kwenda kununua kitenge, unaenda kutoa sadaka. Hivi unajua hata kama hauna unajua wengine mpaka nipate shida ndio nikatoe sadaka. Unaweza ukatoa sadaka hata kama hauna shida. Lakini unapoenda kutoa sadaka, kwa sababu ni sadaka, Mungu lazima afanye kitu kwa ajili yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiwango cha sadaka. Usikue tu ukasema nataka nguvu za Mungu. Sini, alafu kwenye sadaka hujakuwa mpendwa wangu. Uwe na uhakika kabisa kuna mahali pa kukugomea sadaka. Ngoja nijaribu namna hii. Haleluya. Haleluya. Au niishie hapa? Hivi umeijua kwamba sadaka zinakutengenezea uhalali katika ulimwengu wa roho? Sadaka Inakutengenezea uhalali katika ulimwengu wa roho. Utaweza kwa nini? Kwa sababu miungu ya baba zetu iliwapa mamlaka na uhalali na vifungo walivyofunga ambao wao walikuwa na kama manufaa kwa sababu ya sadaka walizotoa. Kwa haki ya miungu inapodai kwako, inadai kwa sababu ya kiwango cha sadaka. Narudia tena. Unaweza kabisa ukatamani tufanikiwe, ila miungu itapoinuka itasema tunakumiliki. Utamwambia hapana, mimi nimeokoka. Itasema baba zako walishakuwekea, walishatoaga sadaka kiasi hiki. Sawa? Unasema natoa damu ya Yesu. Unasema hiyo damu ya Yesu alitoa Yesu, tunataka ya kwako. Unajua watu wanarahisisha sana. Unajua Mungu alitoa sadaka imekwisha. Sawa, alitoa yeye, ya kwako. Haleluya. Alitoa, kwani Biblia inasema alitoa? Mimi nitakwambia ukweli, alitoa kwa ajili ya ulimwengu wa roho, lakini yapo mambo ambayo walifanya baba zako wakati damu ilishatolewa zamani. Kwa mfano, ngoja. Kwa mfano, umefanya kosa wewe, sio hivyo? Sawa? Umelipiwa fidia wewe, sawa? Mtoto wako anaiba tena mwingine, anafungwa. Ile fidia yako imsaidia yule? Mbona nyinyi mnasema najua ilishamwagika, ilishamwagika. Ni kweli ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Walifufuka watu siku ile, hawajaendelea kufufuka kwenye ardhi ile. Kuna fidia, kuna mahali tunahitaji kufanya na sisi kuonyesha maamuzi yetu, kwa sababu kifungo kiko kwenye ardhi, sio angani. Na ndio maana Biblia hata Yesu alisisitiza sadaka, kwa sababu ni muhimu sana ujue kiwango cha sadaka. Na ndio maana nenda kaangalie, nikupe siri. Familia nyingi ambazo zimefungwa sana kiuchumi, na ni familia ambazo Mungu anasema zina baraka nyingi, sawa? Lakini hizi familia ukifuatilia ndio waliotoa sadaka nyingi sana kwenye utawala wa giza. Unakuta walichinja ng'ombe na manini na manini, walitoa huko. Alafu anakuja kwa Mungu anajaribu, maskini umekamata. Nenda kaangalia kwenye utoaji wako. Haleluya. Kama kuna mahali shetani atashughulika nayo kwenye utoaji. Nimeipata kesi zaidi ya moja. Unakuta pepo inasema huyu ni wa kwetu. Anambia ni wa kwenu, ni kweli. Mimi nainua damu ya Yesu. Anambia sawa, lakini alitoa sadaka. Alitoa sadaka, alitoa mbuzi. Kama alitoweza kutoa mbuzi kwa shetani, anashindaje kuja kutoa kitu kwa Mungu? Kwa shetani vinapatikana vya mwilini, ila kwa Mungu ni damu ya Yesu. Hivi unaona tunapofungwa, wapendo wangu, kule tumetoa ng'ombe, tunakuja kwa Mungu nasema damu ya Yesu ilipe ile sadaka, nalipia damu ya Yesu aliyotoa Yesu. Mbona kule ilitolewa mbuzi? Kwa unapoenda kwenye mashitaka unafikiri ni sawa? Hauna kitu. Hauna nini? Mwenye kitu anaongezewa, wewe hauna. Hauna. Waserepta angekufa siku ile, angekufa pamoja na wengine. Ni moja, amue kata kula, atoe kwa Elia sadaka ya unga ili chakula kipatikane. Wapendo wangu, hauwezi kufanikiwa bila kitu. Shika kitu. Haleluya. Mungu anajaza kile ulicho nacho. Soma Biblia yako vizuri. Inasema yule mwanamke alisema mume wangu alikuwa mtumishi, tuna madeni, watoto wanakamatwa. Elisha alimwambiaje? Una nini? Sio swala Mungu atatenda, Mungu atashusha. Hapana, una nini nyumbani kwako? Unajua wewe ni mtumishi wa Mungu, omba lolote Mungu atafanya. Hapana mpendwa, una nini wewe? Una nini? Kama hauna basi watoto wako wataondoka. Una nini? Ndio maana hiyo chupa ya mafuta, ambia kwenye chupa ile yatamwagika mengi. Sawa? Utalipa na ya kwako, utapata mengine ya kutumia na ya kuuza. Angesema sina kitu. Unajua kina Mariamu, sio kina Martha, walitoa kwa Yesu, hawakwenda mikono mitupu. Walikuwa wanamwandalia na karamu, kuna sadaka walikuwa wanatoa za kipekee. Haleluya. Kuna wakati lazima uangalie vizuri umebeba nini. Umepanda maombi, utavuna maombi. Sasa kama Mungu anakubariki ulichopanga, umepanda maombi, mpanda uhudhuriaji, atakulipa uhudhuriaji. Sasa sije utakula huo.
Ukipanda maombi utavuna nini? Utavuna maombi. Utakufa na njaa, lakini Mungu atakulinda kwa sababu maombi. Unakufa katika Bwana. Unaelewa? Nijaribu kugusia kwa undani kwa sababu niliona mashitaka yakisimama kwa sababu ya zile sadaka. Unapopambana ulimwengu zinainuliwa zile sadaka. Zinainuliwa nini? Sadaka. Wewe unaenda kwa Mungu kwenye madhabahu hauna chochote. Hauna chochote. Na inakuwa ngumu sana. Unasema Mungu mbariki fulani. Mungu anapoangalia anasema sawa, natakiwa kumbariki. Lakini kule ndani kuna mganga. Nikimbariki atakula siku hii. Siku hii. Bora azuie upande vingi ili sasa utapovuna uvune. Haleluya. Kwenye swala la kumjua Mungu lina manufaa, lakini kuna vitu vidogo vidogo kuviangalia. Kuna vitu vidogo vidogo usiviache. Viangalie, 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 viangalie. Simama. Simama, tuishie kwanza hapo. Ni sadaka. Na wewe unainua sadaka yako kwa Mungu, hiyo timilifu. Wewe hautaua mtu, lakini sadaka timilifu. Ukiniuliza swali langu nitakwambia hivi. Nitakuuliza swali na wewe. Lini umeamua kutenga mtoto wako mmoja, ukabeba na sadaka zako, ambia Mungu, nimeona wameua wengi ili waendelee kufa kwenye familia. Mimi nambeba mwanangu huyu na kuletea Mungu. Maisha yake yote ni ya kwako. Nimetoa sadaka ya kuteketeza kwako. Kama ukitoa namna hiyo, nini kitatokea? Unajua Mungu anaye mtu anayesimama kwenye madhabahu atakuwa mpatanishi kwenye familia. Huyo ni mali ya Mungu. Mama mwenyewe amemleta. Kwa kweli hapa shetani atoe kucha zake afanye nini? Anakuwa mali. Soma Biblia yako Mwanzo inakwambiaje? Inakwambia mtatoa watoto badala ya ndugu zao. Walikufa kule Misri, wale wakanunuliwa wazao wa kwanza. Tunaelewana? Badala ya Wamisri waliokufa uzao wa kwanza, wale wa miungu walinunuliwa wana wa Israeli kwa sadaka. Akasema ukileta mtoto unayetaka kumtoa sadaka, mlinganishe kati ya ng'ombe na kitu kwa kuhani. Mtoto anarudi nyumbani, lakini sadaka iliyotimilifu inaacha madhabahuni kwa niaba ya kwake. Yako kwenye Biblia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama utataka umjue Mungu, ni lazima ndani yako nguvu za Mungu zikusaidie. Mungu ni halisi, sio hadithi. Funika macho yako. Mungu ni halisi, sio hadithi. Huwezi kumjua kwa akili zako. Unahitaji nguvu za Mungu ndani yako. Ili Mungu ajifunue ujue ni hakika ni yeye, lazima nguvu za Mungu ndani yako zikusaidie kukujuza kwamba huyu ndiye. Huyu ndiye. Moyo wako kule ndani lazima uthibitishe kwamba huyu ni kweli ni Mungu wangu, kwa sababu moyo wako kama hauna nguvu za Mungu unakuwa unabahatisha habari za Mungu. Kwa ndani yako una uhakika kumwabudu Mungu, una uhakika wa kumtolea Mungu, una uhakika wa kusimama na Mungu na kumdhihirisha. Rimanderebusiama. Kama ndani yako kuna udhihirisho, una uhakika ndani yako, ni ngumu sana kujitoa kwa ajili ya Mungu. Ni ngumu kutoa maisha yako kwa ajili ya Mungu. Ni vigumu kutoa sadaka, kuitoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Utahisi unapoteza kwa sababu humjui Mungu. Mjue Mungu uwe na amani, ndipo mema yanapokuja kwako. Moyo wako lazima uthibitishe kwamba huyu ni Mungu. Hata kama watu wamesema ni sawa, wamesema Mungu ana sura ile ni sawa, wamesema Mungu anafanana fulani ni sawa, lakini moyo ndani yako usiseme peke yake, na nguvu za Mungu ndani yako useme hakika wewe ndiye Mungu, mwana aliye juu, wewe ndiye Mwokozi wa ulimwengu, wewe ndiye kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya uzima wetu. Moyo wako, moyo wako lazima ufike hapo, ufahamu ufike mahali sema huyu ni Mungu.
Sio kwa sababu amesema, sio kwa sababu na mtu amefundisha sana, amehubiri sana, ila moyo wangu umethibitisha ni Mungu. Kwa hiyo utakuwa na furaha kumwadhimisha huyo Mungu. Nitamtolea sadaka kwa furaha, nitamtumikia kwa furaha, sio kwa sababu ya ushawishi wa mtumishi, ila ni kwa sababu ndani yangu nimemjua Mungu. Yes. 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 Ndio. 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 Watu wanaweza kudanganya, lakini nguvu za Mungu ndani yako hazitaweza kudanganya. Uhakika ulio nao hautaweza kukudanganya. Hautapotea njia unayofuata. Hautapotea. Hata kama wapo wa kukupoteza, hautapotea kwa sababu na uhakika ndani yako. Yes. Ndio, ndio. Hautapotea. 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 Hata kama shetani atakuja, atasema mimi ni Mungu, hautadanganyika naye. Maana moyo unasema hapana, sio Mungu huyu, sio wewe, sio wewe. Yaani yeye hafanani na wewe. Ni kweli unasema unatoa mafanikio, lakini ya Bwana yanayo amani ya pekee. Yeye ana amani ya tofauti ndani yake, anafanya jambo ambalo si la kawaida. Antaribush. Yes. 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 Nasikia mlipuko ndani wa nguvu za Mungu ndani ya mtu. Yes. Shuka ndani ya moyo wako. Ndio, na kutengeneza mazingira ya moyo wako, na hizo nguvu ndani yako zifanye kitu, mageuzi mapya ndani yako, ili usitembee kwa mashaka tena, ili usiishi kwa mashaka tena, ili usitembee kwa mashaka tena, ili usiishi kwa mashaka tena, ili usitembee kwa mashaka tena, ili usiishi kwa mashaka tena. Yes. Ndio. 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 Achilia kule ndani kwenye moyo wako. Haya mambo ya rohoni. Lazima uzame ndani, upate udhihirisho wa ndani. Usipozama ndani huwezi kuona vya ndani. Lazima uzame ndani. Lazima uzame ndani. Lazima uzame ndani ili uvione vya ndani. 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 Ili uone udhihirisho wa ndani. Ili udhihirisho wa ndani uone. Lazima uzame ndani. Kantarabo. Yes. Mungu akusaidie kufanya mabadiliko ndani yako. Mungu afanye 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 mabadiliko ndani yako. Mabadiliko, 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 mabadiliko ndani yako. Mabadiliko, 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 mabadiliko ndani yako. Mabadiliko ndani yako. Mabadiliko ndani yako. Mabadiliko, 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 mabadiliko ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Karibu. Yes. Ndio. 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 Yes. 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 Endelea kuachilia moyo wako kule ndani, moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako. Endelea kuachilia kule ndani. Endelea kuachilia kule ndani. Endelea kuachilia kule ndani. Endelea kuachilia kule ndani. Kule ndani. Kule ndani. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ifanye mageuzi ndani yako. Damu ya Yesu ifanye mageuzi ndani yako. Damu ya Yesu ifanye mageuzi ndani yako. Damu ya Yesu ifanye mageuzi. Ifanye mageuzi. Ifanye mageuzi. Ifanye mageuzi. Ifanye mageuzi. Damu ya Yesu ifanye mageuzi. Ifanye mabadiliko kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu ndani yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ndani yako kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Uribush. Mwambie asante. Yes. Yes. Yes, yes. Baba yangu asante na kuimina kutukuza katika jina la Yesu. Tunakutolea sadaka na kusuka itakabali sadaka ya leo. Mkono wako wenye nguvu kagusa sadaka kwa damu ya Yesu na neema yako. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Kaa kwenye uwepo wa Bwana, karibu kwa ajili ya wimbo, kwa ajili ya sadaka.